Mungu akuchagulie ukishachagua mwenyewe, Mungu hawezi kukuchagulia. Unapotaka Mungu akuchagulia, nenda kwa Mungu ukiwa huna chochote, alafu Mungu anakuchagulia. Sijui unanielewa? Unapotaka kitu kwa Mungu, nenda kwa Mungu, alafu Mungu yeye atakuchagulia. Ukichagua vya kwako vitakuumiza, ila Mungu akikuchagulia havitakuumiza, japo hakuna mwanadamu aliyokamilika. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Nataka mwaka huu unaoanza mioyo yetu imwelekee Mungu aliye hai, ili Mungu atubariki. Mungu anatamani kutubariki, lakini nafasi uliyompa Mungu ni ndogo sana. Yaani ni ndogo kwenye kauchochoro, kwenye kona. Yaani mweka mbali sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, linda sana moyo wako. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Anasemaje? Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nao, na midomo ya upotovu uiweke mbali nao. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako. Sawa sawa, ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usikengeuke, usifanya nini? Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Jamani, nataka niwaambie kitu cha msingi sana. Sikiliza nikwambie. Moyo wako una thamani sana. Usibebe watu kwenye moyo wako. Mbebe Mungu kwenye moyo wako. Ukimbeba Mungu kwenye moyo wako unaweza kusoma neno na ukaelewa. Ukimbeba Mungu kwenye moyo wako unaweza kutafakari neno. Ukimbeba Mungu kwenye maombi yako, kwenye moyo wako unaweza ukaomba na maombi yakaleta majibu. Ukimbeba Mungu kwenye moyo wako unaweza kusifu na moyo wako ukachangamka ukacheza. Si watu wote unaona hawapendi kucheza, ila mioyoni mwao kuna mzigo. Sisi ambao hatuna moyo kwenye mzigo tumejua siri hii. Yaani tukianza kumchezea Bwana hatuangalii wigi, hatuangalii nini, tunamchezea Bwana. Ninamchezea Bwana kwa furaha, kwa maana ameponya magonjwa yangu, amenitajirisha, amenitia nguvu, amenipa uzima. Hebu mshangilie Bwana hapa. Ya loka pora bahata, ya hata kapana masete, indulu na makapora babaha. Ya sema ya poshata. Haleluya. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, tawala moyo wangu. Sema tena. Afanye nini? Sema kwa sauti. Ehe. Methali 6:14 na mpaka 22. Methali 6:14 mpaka 22. Mungu anamtaka mtu mmoja tu leo aachilie moyo wake mbele za Bwana. Haleluya. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Kwa hiyo nini jamani? Moyoni. Moyoni. Rudia andiko hili. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Magomvi yanaanzia moyoni. Yanaanzia moyoni. Magomvi yanaanzia moyoni. Kuna watu shetani amefanikiwa kukamata mioyo yao, wanawaza mabaya tu. Wanawaza mabaya tu.
Ili mwanangu uweze kuvuka kwenye maisha yako, lazima Mungu akupe watu sahihi. Mbaya zaidi wanakupa watu ambao si sahihi, wanakuwazia mabaya tu. Wakija katika ulimwengu wa damu na nyama, wanacheka na wewe, tutakupatia hiyo ni ya kwako, wanasema hapa, lakini moyoni wanawaza mabaya tu, wanawaza mabaya, wamejaa hila, wamejaa fitina, wanaweza kukuharibia. Si mwaka huu. Ngoja nikwambie kitu, kila aliyoletwa kwenye maisha yako na shetani leo unamwacha hapa, leo unamwacha hapa. Mwanangu, sikia nikwambie, kesho ni siku nyingine ya Jumatatu. Kuna watu utawapoteza, hawatakupigia simu, watakuwa mbali na wewe, usianze kuwatafuta, tayari pameumana. Tunakataa kwenda na watu ambao sio sahihi, tunawaacha. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aliyetuma na shetani ambaye si sahihi, kwa jina la Yesu, amevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mtu, ndani ni mbwa mwitu. Sema leo tarehe 28 mwezi wa 12 namwacha hapa, sitaingia naye kwa damu ya Yesu. Ee Baba, nipe mtu sahihi wa kunishika mkono kuingia naye mwaka 2026. Unasemaje? Unasemaje? Kama ulivyosema pokea. Kama ulivyosema pokea. Kama ulivyosema pokea. Huyo amenielewa. Pokea mwanangu kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Mungu akupe mtu sahihi utakayeingia naye mwaka 2026. Wabaya wote leo unawaacha hapa. Piga Bwana makofi, haleluya. Sema nawaacha hapa. Twende mbele. Wanapanda mbegu za ugomvi. Yaani ngoja nikwambie kitu, hakuna kitu kinauma. Unamwamini rafiki yako, unampeleka kwa bosi wako, na wewe ndio umemfanya akapata nafasi kwenye hiyo kampuni, alafu baadaye anakuzunguka, anakwenda kwa bosi wako, anazusha vitu ambavyo havipo. Yaani wewe ndio umemtengenezea njia, ukamwingiza pale, ukamfahamisha na bosi wako, akapata na ajira. Yule yule anageuka, anakwenda kuzua vitu, anamweleza bosi wako vitu vibaya. Anapokuja humjui, kumbuka amevaa ngozi ya kondoo. Kuna mtu uko hapa, Mungu ananiambia haya anayosema amekupata. Unalia kwa sababu marafiki ulio nao haukuona mioyo yao, wao walijua ni watu wema, ukawaingiza kwenye kampuni yako. Leo hii kampuni yako imekufa. Ukawaingiza kwenye biashara zako, leo biashara yako imekufa. Kuna mtu ulimuona ni mzuri ukamwingiza uliko, leo hii anatawala kuliko wewe. Mwaka huu tunamshusha kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kushusha moyo. Ndio maana si kila mtu akumsaidia. Unaelewa? Ngoja ni katika maisha kuna watu wawili wanahubiri. Kuna watu wanayekupenda na wanayekuchukia. Bahati mbaya wanayekupenda ni wachache kuliko wanayekuchukia. Yaani vile tu mawachilongano umevaa na kao na yako imeshauma roho tayari. Na mawachilongano yako ni daidai. Nakupendi. Kuna watu watakupenda. Lakini mimi nasema hivi, unipende usinipende, nikipendwa na Yesu inatosha. Na ndio maana rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Yeye hatakuacha ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Ndio maana nikiwa na Yesu nina vyote. Mshangilie Bwana kwa makofi. Ati nimsaidie, nimsaidie, nimsaidie. Ukitaka kumsaidia mtu, mwangalie ulimwengu wa roho. Unayemwingiza mahali ambapo anafanya kazi ni nani? Hujanielewa. Nasema hivi, ukitaka kumsaidia mtu mwangalie katika ulimwengu wa roho kwamba unamuingiza ndani yake kuna nini? Watu wanaishi maisha ya unafiki. Anacheka na wewe kwa sababu umeona ulicho nacho. Anataka kukizuiaje? Lazima awe karibu na wewe. Akishakupata wewe, amepata na ulichokuwa nacho. Sasa mwaka huu hatapata ulicho nacho, hata kukiona. Tunapiga pesa kwa jina la Yesu. Mungu akupe watu sahihi. Haleluya. Haleluya. 15. Basi msiba utampata kwa ghafla. Nani? Yule adui.
Anasema ghafla atavunjika bila njia ya kupaa. Nani? Adui. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake. Moja, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Kuna watu hapa, hey, acha kabisa. Anasema shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Yaani huyu mtu anaona watu wakiona watu wanapendana, wanashikamana, aona okay, Pastor Agnes wanapenda kushikamana na Lilian, anapanda fitina, anamwinda, tampataje huyu nini? Nitampataje? Wewe unamjua mama Majeshi wewe? Wewe unamjua mama Majeshi namjua. Anapanda fitina. Tunamfyeka kwa jina la Yesu. Afyekwe acho. Sema fyeka. Kuna watu wako hodari kuwapaka wengine matope. Nataka nikwambie kitu, kama unataka kufanikiwa, elimu ya Mungu iko hivi: kwa kadri unavyompaka matope mtu wa Mungu ama yoyote wa Mungu, wewe unarudi chini, yeye anapanda juu. Ndio maana unapoona wanakusema sema, wanakuzulia zulia, usiumie. Wametumwa kuzulia kuzushie ili upande juu. Sasa kinachokushinda wewe, unaota kwenye moyo, usioota kwenye moyo. Hujanielewa? Kuna wakati Mungu anaruhusu hawa watu waje kwako, wanapokusukasuka na kukusongasonga, Mungu anataka kusukasuke na wakusongesonge. Kuna mahali anataka wakupushi ili uende juu. Sasa tatizo lako, wakija watu kama hao, usichukie kwenye moyo wako, wala usiwachukie kwenye moyo wako. Wewe imba tu, nimemwona Bwana, Bwana anapendeza, nimemwona Bwana, Bwana anapendeza, yeye ngao yangu, yeye daraja langu, yeye uzima wangu, nani kama wewe? Yandoka pura baba, yandoka pasa kaka para baba, yandoka pura baba. Kwa kadri unavyomkaribia Mungu, baadaye wale watu sasa wanashangaa waliokuwa wanamfanyia vita na fitina, yule nakuletea Yusufu, nakuletea Yusufu. Yusufu alikuwa mwota ndoto, mtoto mdogo, wamezaliwa wawili tu kwa mke wa baba yake ambaye alikuwa anampenda, kamtolea mahari mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Wakazaliwa Yusufu na Benjamin. Yusufu akaota ndoto, akawahadithia ndugu zake, ndugu zake wakamchukia. Akaota nyingine, ndugu zake wakazidi kumchukia. Siku moja, kumbuka Yusufu alikuwa anapendwa na baba yake sana, kwa sababu alikuwa ni mwema. Alieleza uovu wa ndugu zao walipokuwa wachungani. Kwa hiyo wenzake walikuwa wanamchukia kabla hata ndoto zake. Baadaye baba yake anamwambia Yusufu, nenda kaangalia ndugu zako wanachunga ng'ombe kule, wana hali gani? Yusufu akaondoka, kabeba na chakula, anapelekea ndugu zake kuwasalimu, alete habari njema kwa baba yake. Tunajifunza Yusufu alikuwa mkamilifu, anampa baba yake habari njema. Ndugu zake wakamwona kwa mbali, walipomwona kwa mbali wakamsagia meno, wakasema yule mwota ndoto anakuja, na tumfanyaje? Rubeni akasema msimwage damu isiyokuwa na hatia. Wakamchukua Yusufu wakamuuza kwa Ishmaeli. Laiti wangejua kumuuza kwa Yusufu kwa Ishmaeli wanampeleka kwa waziri mkuu, wasingefanya kile kitendo. Hujanielewa wewe? Hujanielewa? Nasema hivi, ndugu zake wangejua kwamba mambo anamtendea Yusufu, kumuuza kwa Ishmaeli, anakwenda kwa Potifa, baadaye atakuja kwa waziri mkuu, wasingemtendea waliomtendea. Hujanielewa? Hujanielewa? Nitasema.